Sankara Karamoko ni kijana mwenye umri wa miaka 20 anayetumikia klabu ya ASEC Mimosas huko Ivory Coast, ambapo mkataba wake unakamilika Juni 2025, huko thamani yake ikiwa ni milioni 807 fedha za Kitanzania zilizowekwa sokoni, ili kusudi timu yote ambayo inahitaji msaada wake iweze kulipa hizo fedha milioni 807 fedha za Kitanzania kuweza kupata saini yake na kumsajili, ambapo taarifa za ndani kabisa zinadai kuwa klabu ya Yanga inafuatilia dili hili na kuweza kumsajili katika dirisha dogo lijalo la Disemba tarehe 16, ambapo Sankara ni mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa, na tukumbuke kuwa klabu ya ASEC Mimosas na klabu ya Yanga wana mahusiano mazuri sana katika kubadilishana wachezaji, hususan tunatazama hata Pacome Zouzoua ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametoka ASEC, na ASEC ni moja kati ya timu ambayo inatengeneza wachezaji wazuri ambao huwa wakija katika ligi yetu ya NBC Premier League huwa wanapata nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Fuatilia wachezaji mbalimbali ambao wamefika hapa Bongo, wamepata nafasi ya kuweza kufanya mambo makubwa na kufanya vizuri kutoka huko ASEC Mimosas. Pia hapa namtaja Aziz Ki pia akiwa ni mmoja wao. Pia Sankara ni moja kati ya mchezaji mzuri sana, hususa tunatazama katika mashindano ya CAF Federation Champions League tumeona akifanya vizuri sana. Tunakumbuka alifunga mabao mawili akitokea sabu akaipa ushindi timu yake ya ASEC Mimosas dhidi ya Jwaneng Galaxy. Pia amefunga dhidi ya Wydad. Pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameongoza katika magoli katika mashindano haya ya klabu bingwa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao klabu ya Yanga ikiweza kumpata, kwa sababu klabu ya Yanga pia inahangaika kuweza kuhakikisha inatengeneza ile safu ya ushambuliaji na kuwa nzuri sana, ili kusudi kuweza kuweka mambo sawa, kwa sababu bado hatujapata kabisa ambaye atakuwa ni hatari tishio kabisa, ambaye mshambuliaji atakuwa hatari kabisa kama Fiston Mayele. Kwa hivyo Sankara Karamoko kama akipata nafasi ya kuweza kutua Bongo, basi ataweza kutengeneza kitu ambacho ni hatari zaidi, hatari sana, kwa sababu ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wapo vizuri hatari.